Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu tuletea matukio mbalimbali ya sanaa ya burudani, lakini kwa ujumla. Lakini leo nimepata kinyago kikubwa zaidi, naweza kusema hichi kinyago kina tani 3.5, lakini kina urefu wa futi 12 na upana wa futi 4, lakini ni kinyago ambacho kinaelezea mgane, yani mwanaume aliyofiwa na mke wake. Na hii story tutasimuliwa na muhusika ambaye amechonga kinyago hiki. Okay, mzee wangu, hii ni sanamu kama nilivyoeleza, ni sanamu kubwa, uzito wa tani 3.5, lakini pia urefu wa futi 12, upana futi 4, huenda ni sanamu kubwa zaidi. Na lakini pia umesema huyu ni mgane, ni mwanaume aliyofiwa na mke wake. Kuna stori nzito ndani yake bila shaka. Hebu jitambulishe afu tueleze hiki ni nini na kwa nini kimechorwa, kimechongwa.
Jina mimi naitwa Nyunga Joseph Nyunga. Sasa hivi nimefikia hatua naitwa profesa kwa ajili ya kazi ya ubunifu. Na sio profesa wa kiolela tu, nilipata chuo kikuu cha Finland, Helsinki, chuo kikuu cha Helsinki.
Okay.
Kule Jyväskylä kwa ajili ya kazi ya ubunifu. Hii sanaa mimi nimeibuni kwa maelekezo ya ubongo wangu na ndoto zangu kutaka kujua ukweli ukoje kati ya wanaume na wanawake. Huwa unazungumza kwamba kuna usawa 50 kwa 50, lakini kwa akili yangu nimeona kwamba bado haijatosheleza. Lazima niulize ulimwengu kupitia hii sanaa. Hii sanaa, huyu ni mgane kafiwa na mkewe. Watu wakifiwa na wake zao wanaitwa wagane wale, ila mama akifiwa na mume wake anaitwa mjane. Sasa hapa tunamzungumzia mgane huyu kaachwa na mke wake, yani kishatangulia mbele ya haki. Hapa na yeye ndio anazungumza, kwa nini sisi wanaume tukifiwa na wake zetu, mbona hakuna taasisi au shirika au maeneo yote yanayowasaidia wanaume? Ila tunaona tu wanawake wakifiwa na waume zao wanasaidiwa, mara nyingi ni wajane, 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 wanasaidiwa sana. Sasa je, katika uwakilishi huu anayozungumza yeye, anaiuliza dunia kwamba ni kitu gani kinachotutenganisha sisi kati ya wanawake na wanaume hadi inakuja kuonekana kwamba hapa sasa hakuna msaada, na wakati dunia inasema kwamba watu wote ni sawa. Usawa huo uko wapi? Sisi wagane hatuangaliwi sana, wanaangaliwa wajane. Na ukiangalia sasa hivi umri ni mzito. Huyu uchumi alikuwa anaongoza mkewe, lakini kwa bahati mbaya baada ya kufariki mzee huyu hana uchumi, ana umri wa miaka karibu 90.
Uchumi alikuwa anaongeza, yani mwanamke ndiye alikuwa anasimamia familia.
Mwanamke ndio aliyekuwa anasimamia familia. Na alishindwa kuongeza watoto wengine, tutaikuta hapo historia mbele. Alikuwa anaongoza familia na alikuwa na mtoto mmoja tu. Bahati mbaya baada ya kufariki huyu kijana akawa anamuuliza baba yake, baba, kwani mimi ndugu zangu wako wapi? Mbona nakuona tu wewe baba, dada simuoni, kaka simuoni, ndugu zangu wako wapi? Mzee sasa anazungumza pale, anasema unapozungumza hivyo unazidi kunitia machungu, kwa sababu mimi uchumi uliporomoka. Mama yako alikataa kuongeza watoto katika familia. Kwa hiyo hayo ndio yanayotendeka katika majumba, ndio yanayotendeka katika familia zetu. Wanaume kama hawana uchumi mzuri, wakina mama ushirikiano wao na baba unakuwa mdogo. Hii niiweke wazi, ijapokuwa kama wengine hawajui, lakini inawezekana mimi nimeshaliona katika maeneo fulani fulani, aidha katika familia zetu zinazonizunguka au majirani. Kwa hiyo huyu nimetengeneza kwa kulinganisha hayo mawazo niliyaona. Kwa hiyo cha msingi hapa, wazazi wetu wa kike wanapokuwa wameshika uchumi, mazingira ya ndani yanakuwa kidogo, baba unamweka pembeni. Lakini baba anapokuwa na uchumi, familia yote anaikusanya na kwa hana matatizo. Na hapa alipo ni umri wake ni mzito. Ndio maana nauliza mimi nilivyokuwa sasa hivi hapa, umri wangu ni mkubwa, wapi nitasaidiwa na sina kazi? Anapoendelea kuzungumza hivyo, kijana anazidi kulia hapa, kama ulivyomwona ndugu mtangazaji. Anasema baba, yote hayo sasa wewe ukifariki mimi nitabaki na nani? Na mimi sina ndugu. Sasa tukirudi katika familia, tunaelezea wazi kwamba tusikatae kuzaa, kwa sababu kuzaa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Enendeni duniani mkazae muongeze dunia. Lakini kuna watu wanachoma masindano kuziwia vizazi, wanameza vidonge kuziwia vizazi. Sasa huyu anachozungumza kina maana leo. Anamuuliza baba, niko peke yangu. Kama mama alikuwa anaziwia, alikuwa anameza vidonge, sasa hapa sasa siri inafumbuka. Baba anaongea hapa kwamba mama yako alikuwa anakataa kuongeza familia. Kwa hiyo mazingira ya kibinadamu au mazingira yetu tunayoishi, huyu sasa hivi leo ndio anatoa siri. Kwa hiyo ningependa kutoa rai, watu wa familia tuzingatie sana ndoa. Ndoa zinasaidia sana Kurekebisha akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki mafarakano na Mwenyezi Mungu anapenda familia. Sisi wote duniani ni familia ya Mwenyezi Mungu, na ingelikuwa kama tunaziwia uzazi, nafikiri hata wewe na mimi hatusingeonana. Labda angezaliwa kaka yako tu wewe usingekuwepo, na mimi labda angezaliwa kaka yangu tu nisingekuwepo. Lakini wazazi wetu waliendelea kuzaa na kuzaa na kuzaa. Wazee wa zamani walikuwa na watoto hata 10, 15, lakini sasa hivi tunaongopea, oh, uchumi mbaya, uchumi. Uchumi hakuna ubaya, uchumi ni akili yako na mipango endelevu. Watu sasa hivi tuna ubinafsi mwingi, hatutaki kushare mawazo, hatutaki kushare mambo mengi mengi tu, na ndio maana tunasingizia uchumi. Lakini hali halisi uchumi ni ule ule wa miaka nenda rudi, kwa sababu Mungu ni yule yule, hana makosa. Wewe unapokosa labda anakufundisha kitu fulani uweze kusurvive vizuri. Karibu sana ndugu mtangazaji, hiyo ndio hali halisi.
Okay. Kwenye tafsiri ya hii kinyago chetu ama sanamu za kuchongwa ni familia kama ulivyoeleza, ni familia ambayo sasa hivi ipo kwenye majuto kutokana na yale ambayo waliyafanya kipindi hicho, walishindwa kuelewana kutokana na masuala ya kiuchumi na kuongeza familia zaidi.
Sanamu
Lakini tumeona kuna vitu vingi ndani yake. Tukiangalia umesema kuna mtoto analia, lakini pia kule juu kuna kama vitu sio ni machoni sio ni nini, ni nini zile ulikuwa unatafsiri?
Kule juu kuna macho. Alafu pale puani kuna vitu ambavyo hata binadamu anavyo pale puani. Unaweza kusema kwamba kipuli au kipini, lakini sio. Ile ni sunzua. Ile ni sunzua ambayo inaweza kaota puani au inaweza kaota sehemu yoyote. Alafu kwa juu zaidi ile nimeacha alama ya mti wenyewe, ili gogo lenyewe, yali ionekane kwamba huu mti kabla bado hujachongwa uhalisia wake ni kama pale unapoona pale. Kwa hiyo ukishaondoa pale unaikuta rangi hii, lakini kabla bado hujachonga inabaki namna ile, ili kuonyesha ili gogo limepatikana kutoka Kilwa, kanda ya Selous, limeletwa hapa kama mnavyoona. Ilikuwa gogo kubwa na imetumika kazi kubwa hapa. Nimekuwa na vijana wananisaidia. Baadaye, ndugu mtangazaji, utamuona msaidizi wangu ambaye aliyekuwa ananisaidia kazi hii. Kazi hii kwanza ni kazi yenye kutaka uwe na imani zaidi, kwa sababu ni kazi ni ngumu, inachukua muda mrefu, miaka 2, miaka 3 unachonga hii. Na vipindi vyote nilivyochonga hii na ile nyingine, nafikiri mara ya kwanza shawahi kuiona, nimechonga katika kipindi kigumu, kipindi kile cha corona. Lakini hata hivyo Mungu alinisaidia hadi kuja kufikia hatua hii. Nafikiri watu wajifundishe kuwa na imani. Imani inakujaje? Imani ni uvumilivu, imani ni kustahimili, imani ni kuwa na maono yajayo kwamba kwa vyovyote leo niumie, lakini kesho nitapata mafanikio. Ni kama vile askari anavyoililia nchi yake kwamba wacha niwe askari nikomboe nchi. Kwa hiyo hata uchumi wako ukijikata jembe, wewe unajua kwamba kesho nitapanda, nitakula, nitalima. Maskari ni watu shujaa sana, anakubali kufa katika nchi yake. Watu wengi hatuwajui, lakini wanakufa kwa ajili ya nchi. Sasa na sisi tunavyoingia katika kazi, tufanye kazi kwa bidii, sio kusema kwamba nipate leo tu. Na ukipata riziki kula na watu, kwa sababu sisi tumekuja duniani kwa faida. Kidole kimoja wahenga na wahenguzi wasema akivunji chawa. Hii ndio hali halisi.
Okay. So target yako hii ni kuwauzia kuna nani?
Mimi target yangu ningependa sana Watanzania wanunue kama inawapendeza, hasa serikali, kwa sababu hii natoa elimu hii. Elimu hii kama unatoa Ujerumani ni mambo makubwa sana, kama unatoa Uingereza. Sasa nisingependa wakapate faida watu wa mbali, lakini itakwenda iwapo kama watu haijawapendeza Tanzania. Serikali kama inaona, kama inawapendeza taasisi mbalimbali kama chuo kikuu kutolea elimu, ni vizuri sana vijana wakafahamu hivi vitu, wakavirithi. Inawezekana wengine wakaibuka na akili ya ubunifu kama hii siku za usoni. Na ningependa ingebakia nchini Tanzania. Hata mimi nikishafariki basi kuna kuwepo na kumbukumbu kwamba alikuwepo msanii ndugu Joseph Nyunga, Profesa Kimbunga ndio alikuwa anatengeneza. Watu wanaizungukia zungukia, wanaizungukia ingia. Kwa sababu tumeshaona mambo mengi tu ya kidunia. Wenyewe wameshaondoka, lakini vitu vyao vimebakia katika impact, watu wanasoma historia na wanaona. Kwa hiyo naizungumzia serikali sasa hivi, kama ikiwapendeza, wakiona hiki kitu basi waweke sehemu inayohusika mahala panapoonekana. Kwa mfano kama airport, bungeni, Ikulu, sehemu zile movement za watu, ili waweze kuona mimi nimefanya kazi hii kuiheshimisha nchi yangu, na nimefanya hii kwa manufaa yangu, lakini kwa manufaa ya taifa zima kwa ujumla. Kwa inapoielezea hivi nafikiri na promote Tanzania. Na promote hasa kwa mfano hii Royal Tour, the Royal Tour, Tanzania Royal Tours.
Hii ya Mama Samia aliyeipanga sasa hivi, bila kupitia sanaa za uchongaji, nafikiri hata Royal Tour haitakuwa na maana, kwa sababu na sisi tumo ndani ya Royal Tour, kazi ni za kitalii.
Okay. So mtu akihitaji kuinunua hii gharama yake ikoje?
Ndugu mtangazaji, mara nyingi tumepambana na maswali mbalimbali mbali. Kwa sababu kazi hizi ni kazi zenye maono, hatukurupuki kuitaja pesa tu. Inabidi mtu apate elimu ya kutosha, ajue tumechonga kwa muda gani, huu mti huu una gharama gani, mmetumika nini. Ndio hapo sasa ukishamwelezea bei kidogo, lakini sio kukurupuka tu nataka bilioni 1 au milioni 80, atakuona kwamba wewe hii kitu unauza kwa kumbana yeye, aidha haujui tathmini yake. Lakini hivi vitu ni ya ghali. Kama anatokea mtu wa kununua ni ya ghali, ni ya ghali. Kwanza hivi viozi, sisi tutaondoka, hii tutabakia. Wenzetu wanavyofanya hivi, wakishanunua wanaenda kuweka kwenye magarali, wakishauingiza mle, watu wanakwenda wanalipia pesa, wanalipia pesa, pesa ambayo leo hii mimi naweza nikauza hata kama milioni 300, milioni 200. Wao ndugu zetu wakishachukua kule kufanya maonesho ya kuingia watu na kutoka madola kwa madola, muda miezi 2 hela yote imesharudi. Sasa imagine ni kiasi gani cha hii kitu.
Thamani yake ni kubwa sana.
Thamani ni kubwa sana, ambayo hata nikizungumza leo najionea huruma. Afadhali nibakie hivi, tuwe tunaendelea kufikiri wewe na mimi kwamba tuuze kiasi gani.
Okay. Lakini cost ya kutengeneza kama hii kuiandaa mpaka hapa ilipofikia.
Hapa ilipofikia hapa imefikia milioni 70.
Kuiandaa milioni
Kuiandaa miaka 2.5.
70.
Kuanzia nilikotoa huko na kuchonga gogo na vijana waliokuwa wananisaidia piga piga humu mote humu, nampa shilingi 30,000 leo, mwingine anagonga gonga hapo nampa shilingi 5,000, mwingine nampa shilingi elfu, mpaka kuja kufikia hivi. Kwa hiyo kazi iliyotendeka hapa milioni 70. Hii ndio hali halisi. Sasa katika milioni 70 wewe unatarajia kuuza ngapi?
Miaka miwili kazi ya miaka miwili.
Miaka miwili Sijajilipa chochote.
Wewe hujajilipa chochote. Ubunifu.
Ubunifu. Na nimekopa kopa sehemu nyingine, maana lazima ule.
Lazima.
Sasa ninakula kabla bado sijauza. Ndugu mtangazaji.
Okay. Kwa hiyo ni very expensive Okay.
Of course yes. Eh.
Okay, na
Ndio maana nikakwambia kwamba kazi hii inataka moyo.
Yeah.
Kwanza moyo wenyewe wa kutaka kuonyesha kipaji chako. Mimi naishi na hivi vitu. Hapa nilipo nimeathirika kisaikolojia. Yaani mimi siwezi kupona Mloganzila wala Muhimbili wala Bugando wala KCMC Moshi. Kichwa changu kimevurugika. Ina maana kwamba vitu hivi vinaishi katika ubongo wangu. Kupona kwake nipate magogo kama haya, nikichonga, nikihamisha hivi, nikipresent katika gogo ndio napona sasa. Lakini hata wakati huo huo naumia kwa sababu nguvu kubwa. Sasa hivi tangu nimechonga hivi moyo umepanuka. Sasa hivi nakula dozi tu kwa sababu moyo umepanuka. Kifua kinauma sana. Hata sauti yangu sio ile uliyoizoea wewe. Nafikiri unanifahamu ndugu mtangazaji. Lakini kwa sababu gani? Kazi ngumu. Kwa hiyo niko hapa, niko katika angalizo la madaktari kulingana na afya. Lakini bado niko vizuri tu kwa sababu nazingatia procedure zile. Umeshanielewa ndugu mtangazaji? Lakini kazi hii inataka moyo. Vijana wanahama, wakipata milioni 3, milioni 4 wanakimbilia kwenye bodaboda. Kesho utasikia amekatika mguu wako Muhimbili. Kazi hiyo unaona mzito na zinachelewesha maisha. Lakini mimi hapa kama nimewekeza, hata nisipouza mimi, wajukuu, ndugu jamaa wanaweza kauza. Lakini naiheshimisha nchi yangu, wajue kwamba mzalendo aliyetengeneza hii Mtanzania. Karibu Nyunga.
Shukrani sana Joseph